Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo ametoa miezi 4 kwa mamlaka za maji na usafiri wa mazingira nchini kuhakikisha zinafikia asilimia 90 ya ufungaji wa mita za maji katika mitaa kwa lengo la kuepusha upotezaji holela wa maji unaozikosesha mapato mamlaka na kushindwa kujiendesha zenyewe. Waziri Jafo amesema hayo leo mjini Dodoma na kutamka kuwa mamlaka yoyote itakayoshindwa kutekeleza agizo hilo itavunjwa mara moja kwa kushindwa kutimiza majukumu yake. Alan Silvery anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amesema hayo katika mkutano wa uzinduzi wa ripoti ya utendaji kazi wa mamlaka za maji za miji ya wilaya na miji midogo nchini, ambapo swala la wakurugenzi wa mamlaka za maji wasiotekeleza wajibu wao likaibuka.
Mamlaka yoyote ambayo leo hii Januari ikifika mwezi wa sita bado wana changamoto, hawajafika asilimia 90 ya ufungaji wa dira mpaka mwezi wa tisa, mwezi wa sita hawajafika zaidi ya asilimia 90, in not less than 90% ya dira za maji, itapofika mwezi wa sita, mamlaka hiyo nitavunja bodi yake na mtendaji wake wa meneja wake, manake atakuwa hana nafasi hiyo. Komba na kuagiza hilo lisimamia kuanzia sasa.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA, Profesa Jamidu Katima akabainisha baadhi ya changamoto ambazo zinazikabili mamlaka za maji nchini.
EWURA inashauri ufanyike mchakato utakaoziwezesha mamlaka zote za maji kuwa na wahasibu wenye sifa ili waweze kuandaa vitabu vyao kwa ajili ya kufanyia ukaguzi kwa muda mwafaka, maana hili ni takwa la sheria, sio la kujitakia tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria ya maji inazitaka mamlaka za RC kumudu gharama za ukarabati wa matengenezo madogo, kwa sababu mamlaka nyingi za maji bado zinasambaza maji kwa wateja kwa bei ambayo haiwezeshi mamlaka hizi kufanya hata matengenezo madogo madogo ya miundombinu ya maji. Jambo hili sio tu linadumaza sekta ya maji, linasababisha usumbufu mkubwa kwa wateja na wananchi kwa ujumla, kwani huduma zinazotolewa ni hafifu.
Katika mkutano huo, suala la uhaba wa wafanyakazi katika mamlaka za maji nchini limeelezwa kuwa ndio chanzo kikuu cha kukwamisha shughuli za utendaji kazi katika mamlaka za maji kote nchini. Allen Silvery, Azam News.